Yaani wewe Bi Asia, wewe wataka kuniambia kwamba huyu ni mimi, eh? Hii kasri wewe vizuri sana mpaka awe anaweza kutoka katika chumba chake aende moja kwa moja mpaka kwa Mbura.
Hapo hapo. Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi ndo naijua hii rahmani yote hapa kasri, si ndio?
Tena cha kunitia uchungu na kujinishangaza, nimekwenda kumkuta ni mimi amelala kifuani kwa Mbura.
Kwa hivyo yani hawa watu karibuni wanapata mtoto. Sasa wewe umeenda kuwaona wamewekeana kifuani, basi akakutamausha.
Ama kweli nyinyi wanawake ibilisi sana. Tena ibilisi wakubwa nyinyi wanawake nyinyi.
Nami nataka ufahamu, mwanamke hatimii masi yake bila mwanamume kuweko. Upo?
Sasa Bi Asia, mimi nakupa onyo. Tena nakupa onyo la mwisho.
Haya, nionye bwana mkubwa.
Sudi. Aha. Wacha kuvamia watu siku siku Sudi bwana. Una nini wewe?
Hata sivamie watu, matembezi matembezi kidogo kusalimia watu, usingizi kwa ameniruka. Kalume. Kusema kweli mwenzako njaa.
Sudi, unajua maana ya hesabu? Hiki chakula nimekipika ni cha mtu Ni cha mtu
mmoja. mmoja. Lakini Kalume, dini yasema kidogo kula na mwenzako, kitamu kula na mwenzako. Usiposhukuru na kidogo, shukuru na kikubwa.
Eh? Mtu akitaka fadhila ukumbuka nini dini? Si ndivyo eh?
Hii chakula nkingi na ukikimaliza ni israfu.
Haya. Twende pole pole.
Basi bado yuko humu ndani, tuhakikishe hajatoka. Lakini tutamtafuta wapi?
Kila mahali. Tumemsikia mfalme alivyosema. Tusipompata maisha yetu hapo hatarini.
Wewe unajifanya mjanja sana, sio? Ulifikiria utafaulu kutoroka? Hapa atoroki mtu. Sasa leo wacha nikuonyeshe kivumbi. Piga, mchapeni, mchapeni!
Mbura!
Zuieni! Zuieni huyo! Zuieni!
Mbura! Baba, Mwacheni!
Zuia!
Mbura! Mwacheni baba, mwache! Baba, mwache! Mwacheni baba, mwacheni!